Duara, duara mama e, duara oh, duara e, duara mama e. Mambo mengi yapo kwenye duara e, visa vingi vinapatana e, huzuni, majonzi, vicheko mama e, usaliti wa mapenzi upo kwenye duara e. Duara, duara, duara mama e. Oh, duara e.
Inahusu nini duara?
Oh, duara e.
Duara inawakwaza watu duara e.
Oh, duara e.
Oh, duara he he he.
Oh, duara e.
He he.
Oh, duara e.
Duara inawaliza wengi duara e.
Oh, duara e.
Duara wengi wanafurahi duara e.
Oh, duara e.
Duara hivi ina nini duara e?
Oh, duara e.
Kwa nini hii duara duara e?
Oh, duara e.
Mume wangu nikupendae, kiboko yangu. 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 Sasa mume wangu, na hiki nikufungie?
Kiache tu hivyo hivyo. Shida nini kijana?
Shikamoo mzee.
Marahaba, ujambo.
Sijambo.
Shida nini?
Hata sikuchosha. Ananileteaga maji huyu.
Ah, huyu ndio anayeleta maji.
Unadai shilingi ngapi?
Duara, duara mama e.
Sema basi unadai shilingi ngapi?
1000 tu.
1000. Mke wangu, nadhani kila kitu nimeshakutimizia. Sawa.
Ndio mume wangu.
Basi malizana naye huyo, mimi niende kazini. Utaukuta. Sawa.
Toka lini mimi nikawa muuza maji?
Mimi mjiongeze basi, unakopa kama mtoto mdogo.
Na vipi kuhusiana na mahusiano yenu na mama mtu mzima, yalikuwaje?
Baada ya kuwa nimetoka kwenye lile tukio, nikiwa zangu njiani natembea, kichwa changu kilikuwa kinawaza sana. Nilikuwa nawaza vitu vingi sana. Labda kwa sababu nilikuwa nikiwaza kwa nini nimejihusisha kwenye mahusiano na yule binti, sijui. Lakini punde si punde nilikutana na yule mama. Mara nikapata ujasiri na kuanza kuzungumza naye. Samahani mama, samahani. Nina vitu vingi sana vya kuzungumza na wewe. Nitajutia sana kama sitosema. Ni bora nikajutia wakati tayari nimekwisha sema. Nakupenda. Tafadhali sana, naomba nikubalie.
Na baada ya hapo ndipo penzi letu likaanza kuchipua.
Hapo hapo Bravo, unataka kuniambia kuwa kipindi unaingia kwenye mahusiano na mama mtu mzima ulikuwa unafahamu kabisa kuwa Jalia ni mtoto wa yule mama?
Hapana, katika hilo nilikuwa sijui chochote. Na laiti kama mimi ningelikuwa ninajua kuwa yule ni mama yake na Jalia au ni mtu ambaye ana mahusiano ya karibu na Jalia, mimi nisingesubutu kufanya hivyo, na wala sina huo ujasiri wa kumtongoza mama wa mpenzi wangu mimi. Na isitoshe, Jalia na Jamali ni mtu na kaka yake. Jamali pia ni rafiki yetu. Unadhani ningeweza kumtongoza mama wa rafiki yetu? Hapana, sikuwa najua chochote mimi.
Sasa wewe una malengo gani na huyo mama mtu mzima?
Kuhusu malengo, sijui niseme nini, kwa sababu sijui. Kwa sababu hata kama nikisema kwamba niachane naye haitosaidia chochote, na hii yote ni kwa sababu watoto wake tayari wamekwisha jua.
Unajua Bravo, hata Jalia nilipokutana naye aliniambia kabisa nisirudie tena kumuita shemeji.
Ifata akili yake.
Duara, duara mama e.
Dada karibu.
Asante, habari za hapa?
Tunamshukuru Mungu.
Kwema.
Kwema.
Nimekuja rafiki yangu, nimekuja kuchukua lile jina. Sijui utakuwa umelifanyia kazi, umelipata au?
Dada, sijafanikiwa kumpata. Na unajua kabisa kila kitu kinahitaji subira.
Nilijua tu sisi Waswahili jambo la mwenzako ulitilima nani kabisa. Yaani kweli wewe ni wa kushindwa kulijua jina tu la yule mwanamke eh? Au tena ndio umenichunia tu, umeona ya kazi gani haikuhusu. Unajua sikutegemea rafiki yangu. Sasa basi, nimekuja na jambo lingine. Mwanao anatembea na mwanangu, nimemwona kwa macho yangu haya mawili haya, nimemkuta pale kwenye uchochoro, kamkaza kweli kweli mwanangu, kamkumbatia, anajibebisha bebisha kwa mtoto wangu. Baba mtu mzima kanikamatilia mwanangu hapo kichochoro fulani, kamkumbatia kweli kweli.
Jamali,
Huyo huyo Jamali haoni hata haya, baba mtu mzima kwenda kunichukulia mtoto wangu mdogo. Unakuja nyumbani namuuliza mwanangu, hivi wewe vipi? Yule mwanaume inakuwaje? Oh mama, mimi nimempenda. Sasa ninachokuomba, mshawishi mwanao amuoe mwanangu ili urafiki wetu endelee kudumu, na la sivyo mimi urafiki wetu utakufa. Manake sio kumchezea chezea tu amwache mwanangu abakia anahangaika. Sijali kwamba ana mke hana mke, anajua mwenyewe habari ya mke, mi sijui. Sijui unanielewa bibie? Sasa naondoka. Ehe, kwanza umeshaanza kula na hela zangu, umeshaanza kula mlungula wangu. Nilikuachia hela soda hapa, naomba nilipate jina la yule gumegume. Sijui unanielewa? Maanake sasa urafiki huu ikiwezekana hata uvunjike, huna maana.
Ningekupigia hata simu. Jamali kayazua yani kayazua ya kuyazua, kapata mwanamke mwingine. Ninasikia huko mitaani, bora hata angekuwa mke wake. Kilichoniumiza kichwa, dada yangu wewe, shoga yangu, kanivagaa kama kiatu cha kuokota. Nimekuja bahati nzuri nimekukuta. Asipokuwa na haya yule mama, hata hodi hakuna. Ninakwambia we mama, bora nimekukuta. Tena nakwambia hivi, mwambie mwanao amuoe mtoto wangu. Narudia tena, mwambie mwanao amuoe mtoto wangu. Yamenishuka, unajua kunishuka? Haya, Mtu baki tu anakukuta kwa ajili ya kitu kama hiki. Namsubiri Jamali aje. Mimi si mama yake. Na mudu mimi ni mwanangu. Najua ana mke. Sasa hizo habari za ndoa nyingine mimi sijui. Jamali ndo atanieleza.
Duara, duara mama e.
Binti, habari za leo?
Salama.
Binti, wewe hujui kuamkia, mimi si mkubwa kwako lakini.
Oh, unataka kuamkiwa? Shikamoo.
Samahani, naomba nikuulize. Wewe ni maeneo haya ni mwenyeji?
Ndio.
Unamfahamu Jamali?
Ndio namfahamu. Tena sio kumfahamu tu, ni zaidi ya kumfahamu. Namjua vizuri mno kuliko unavyomjua wewe.
Basi vizuri. Nimesikia kwamba eti anataka kuwa mke wa pili, ni kweli?
Mbona tayari ana mke wake? Tena ana mke mzuri, ana kila sifa kuitwa mwanamke. Basi kama anataka kuoa, mbona ni taarifa nzuri kwangu. Nahisi mwanamke anaenda kumuoa ni mzuri kuliko mkewe. Upo? Umemaliza?
Haya mama, watoto wa siku hizi hao. Watoto wa siku hizi ni hatari. Jamani, sipokee simu bwana. Halo.
Niambie mpenzi wangu wa mwisho.
Safi, mambo?
Poa, issue vipi?
Poa.
Mbona kama hauko sawa?
Mimi nataka kujua uko wapi kwanza.
Aisee, niko mbali sana maeneo ya kaburi moja huko.
Tunaweza kuonana kweli leo?
Hatutaweza kuonana.
Basi naomba unijibu swali langu ili naenda kukuuliza.
Sawa, uliza tu.
Eti umekubali kuoa mke wa pili?
Hapana, sijakubali kuoa. Na unafahamu fika kwamba mimi nina mke na mke wangu wewe ni rafiki yako ambaye pia wewe ni mke mwenzio. Sasa naoaje tena?
Naomba tu nieleze tu basi na mimi nijue. Si nimesikia kwamba unataka kuoa mke wa pili na huyo mke wa pili ni mtoto wa mama mmoja hivi. Kone amechukua hatua hizo kwamba lazima umuoe kwa lazima. Hebu nijibu basi.
Kuwa mwelewa, lakini pia heshimu kauli yangu. Mimi naomba nikate simu, tutawasiliana baadaye, nitakutafuta.
Jay. Jay.
Oka.
Duara, duara mama e. Duara oh, duara e. Duara mama e. Mambo mengi yapo kwenye duara e. Visa vingi vinapatana e. Huzuni, majonzi, vicheko mama e. Usaliti wa mapenzi upo kwenye duara e. Duara, duara, duara mama e. Oh, duara e.
Inahusu nini duara?
Oh, duara e.
Duara inawakwaza watu duara e.
Oh, duara e.
Oh, duara he.